Siku ukifa, si utaachwa peke yako, na mvua ikinyesha, hata wakikujengea ukuta, Bwana Yesu asifiwe, mwili wako unaisha pale, hautabaki katika, hata ukiwekewa tiles. Amen. Hata uwekewe tiles, uwekewe kioo huko ndani. Amen. Hata uwekewe nini mwanangu, wakuwekee jiko ya kuwa inajipika yenyewe huko ndani, waisha. Mabuu yatafika wakati wake, maanake jimwili litafura, upasuke, mabuu ya kule uishe, lakini roho haiwezi isha. Na ndio maana ninakwambia hata kama ulipendana na nani na nani na nani, hata kama ulishikana na nani kiguu, hata kama ulikuwa na Esau kama ya Esau na Yakobo kwa tumbo, lakini kaburi la Esau na kaburi la Yakobo hazikuwa mahali pamoja. Nazungumza na mtu nikimwambia ya kwamba kama hujawahi nielewa, nazungumza na mtu nikikwambia maisha yako, shida zako, unafaa wewe mwenyewe vile ulivyo, usikabidhi Mungu kuliko kumfanya mwanadamu ya kwamba ndio kinga yako zaidi kuliko Mungu. Sitaki utegemee mwanadamu, hata kama tulitoana wapi, ni Mungu alinipatia uhai. Na kama umenitoa mbali, haijalishi. Nataka tuzungumziane hii ndio ujue Mungu anakuwa hana upendeleo. Nakuja mahali ambapo Mungu hana upendeleo. Hata pengine utaona pengine pastor aliniombea mpaka nikafika hapa. Kama Mungu asingenitumia basi nisingekuokoa. Haleluya. Kwa hivyo nisijiweke magambo ati kwa sababu nilikusaidia. No. Na ndio maana kila mwanadamu alipewa akili zake, si akili za mwingine. Alipewa akili zake, akapewa roho yake. Unanisikia mwanangu? Kwa hivyo mpende Mungu sana kuliko vitu vingine. Ndio hivyo vitu vingine vifatilizie tu, lakini Mungu awe namba. Na ukiona kuna mtu anataka kukuweka ama kukutoa katika uwepo wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Example tuseme, hii ni mfano. Ulipokuja hapa kanisani uliambiwa hiyo kanisa Jerusalem pastor ni nani? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Pastor? Hata kama uliambiwa na mtu, lakini ulisikia kwamba huyo mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor John, kanisa linaitwa Jerusalem Fire. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Tunaenda ni mfano. Unaelewana? Alafu ndio nikuleta katika mfano mwingine mzuri zaidi. Huu ni mfano wa hapa ili uelewe. Ukaambiwa ukienda pale utasaidika, utapona, vitu kama hivyo. Amen. Haleluya. Mji. Nikienda kwa Nguta nikiambiwa hapa anapiga katikati hapo mbele yake, hapo ndipo Nguta anaishi. Nikienda najua naenda kwa nani? Unaitwa nani baba? Msioki. Ah? Msioka. Ya. Hebu inuka wakuone. Amen. Si unaona? Si ni mzee na ana boma lake. Nikitaka kufika kwake, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa ukienda kwa Msioki, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ulikuwa umekuja na kiu ya kwa Msioki, na Mungu amekuongoza katika kwa Msioki. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulielekezwa Musyoki ama nikifika kwake yule nitakayempata, lakini nimeelekezwa kwa nani? Kwa Musyoki. Kwa hivyo Musyoki ndiye aliye na kofia. Hata akitaka kupeana kwa mwingine ni yeye, lakini mimi nimeelekezwa kwa. Tunaelewana? Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri. Sasa nikifika pale, amen, hata kama nitakuta Monica, lakini nimeelekezwa kwa Musyoki. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua Mungu wa Musyoki mahali pale atanisaidia. Haleluya. Kwa hivyo ukifika kwa Musyoki usielekezwe mji mwingine, baki pale ule mji ambao umeambiwa. Maana ukienda kwingine ambapo hujaelekezwa wala hujakuwa na imani hiyo, ndipo pale sasa utaenda kukutana na mambo mengine tofauti na yale. Tunaelewana? Ninasema hivyo kwa sababu gani? Ukiambiwa ya kwamba Yesu anaponya, amen, na umejua ya kwamba Yesu anaponya, basi usibadilishe Yesu mwingine, baki na Yesu yule yule, na mtu mwingine asije kukubadilishia Yesu mwingine. Amen. Hebu soma sasa. Naona wakati wangu unaisha, bado dakika sijui mbili tatu. Soma tu yote pole pole.
Uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao.
Unaona, neno kuonya ni kama hivi ninavyokuonya na kukuelekeza njia inayofaa. Nilikwambia mwanangu, huyu mwanadamu anaitwa mwanadamu, ilifika wakati pake Mungu mwenyewe akawa anataka kumaliza wanadamu, kuwaua wote sababu ya dhambi. Kilichomaliza wanadamu ni sababu ya nini? Dhambi. Sodoma na Gomora waliisha wote, wakabaki wale waliosalia. Hata sisi nasi tukapatikana huko. Amen.
Amen.
Alikuwa amefanya nini? Alikuwa amesinywa. Lakini baada ya hayo ya hizo zote, Yesu akaona wacha nishuke mimi na wale watakaoniamini basi wataokolewa kupitia mimi. Tena hapo hapo nitatoa Roho atawasaidia kuwafunulia mambo mengi na kuwafunza ili watu wakaweze kuokoka na wabaki katika hali ya wokovu. Walishike neno langu, wasishike maneno ya wanadamu. Amen. Mwanadamu ni yule yule tu. Kuna watu unaweza ahidiana na nyinyi ahadi kubwa kubwa. Amen. Mambo mengi tu. Hata tukirudi hapa mambo ya kimwili ya kwamba mpenzi wako uliyekutana naye mara ya kwanza, mlijua mtakosana. Unajua rafiki yako ni zaidi ya mpenzi wako, maana mpenzi wako atajua mpaka siri za mwili wako, lakini rafiki yako yeye hapo muelezee. Lakini huyo huyo hivyo atakuja kukubadilikia na muwe adui mpaka kuonana, hamwezi onana. Maanake mimi siwezi kubadilika nikawa wewe, na wewe huwezi kubadilika ukawa mimi. Tunaelewana? Wewe utendewe kama wewe. Mwingine huenda akaja kwako, kumbe shetani ametumika kwako kuja kukuvunja moyo, na wakati wote unapovunjika moyo ndipo pale mwanangu, miti yako inakatwa, unaisha. Tunaelewana watoto wangu kabisa? Kuna mtu anasikia kwamba ninambariki, hebu nione kwa mikono na usiinue kama sijakubariki tafadhali. Amen. Mungu, mpigie Yesu makofi mazuri. Rekebisha matendo yako, Ukijua kuwa wewe ni mali ya Bwana, sio mali ya rafiki yako. Swaiba. Sasa usitembee na swaiba, tembea na Yesu. Maana hiyo swaiba wako unayemsema swaiba, kesho kosana na yeye, lakini Yesu huwezi kosana na yeye. Unajua, ukiomba msamaha kwa mwanadamu asipokusamehe, achana na yeye. Mwenye kusamehe si mwanadamu. Kama ukijua nakwambia leo, mwenye kusamehe ni Mungu, sio mwanadamu. Yeye atamke ya kwamba nimekusamehe, asitamke, mradi umetamka. Sikufunzi madharau, na kufunza haki ya kweli. Maana unaweza omba mtu msamaha, kumbe moyoni mwako amekubeba, anataka kukuua, si ndio? Naye kwa Mungu ukapokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto mpotevu. Mtoto mpotevu alipoenda huko kukula na nguruwe, alirudi kwa babake. Ninakwambia baba ni baba, baba ni baba, hata iwe vipi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale niliowazaa hapa kiroho bado, hata kama watanikataa, lakini ni baba yao, hata iwe vipi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata baba hata atembee kama kilema, ana nguvu kukuliko, hata kama unamuona ni kafupi hivi. Na mama ni mama. Hata wewe msichana ujione mrembo na umuone mamako ana sura mbaya, ulitoka kwa hiyo tumbo la huyo sura mbaya. Hata ukatae mamako, umwambie huyu si mamako, mamako ni ushauri yako, lakini ulitoka wapi? Hapo kwa hiyo tumbo. Na huyo mamako unayemuona hapo, hata pengine kama mlipatana changamoto nini nini, lakini ni babako. Kuna mbegu ilienda kugusana na ya mamako, na Mungu ndiye alikuwa amepanga utokezee kwa hapo. Kama isingepanga isingevunjika hiyo mbegu. Amen. Sasa hata awe ako vipi, hata kawe kamezeeka kanatembea hivi, usifikiri ati kwa sababu amezeeka unamuweza. Utamuweza kwa mangumi, lakini umuwezi kwa roho. Bado ni babako. Umuwezi hata kwa miaka, bado ni babako. Haleluya. Tunaelewana? Weka ukijua ya kwamba wewe ni mahesabu ya Mungu, sio mahesabu ya mwanadamu. Sasa mwanadamu asikuweke kwa mahesabu yake. Amen. Kama vile mlivyo kwa washirika, mimi sikuwezi kukuweka kwamba uko kwa mahesabu yangu, uko kwa mahesabu ya Yesu. Anajua washirika wanaofaa wawe hapa ni wangapi na ni wangapi ambao wanaambatana na John. Hata kama umekuja hapa kama kibaraka, aliyejua anajua. Kama umekuja hapa kama wewe ni mbuzi, aliyejua anajua. Kama umekuja kama kondoo, aliyejua anajua. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ndo alisema ya kwamba ikifika siku ya mwisho, mbuzi watakaa mkono wa kuume na kondoo watakaa mkono wa hapana, sio hivyo. Kondoo ni mkono wa kuume na mbuzi, kondoo mkono wa kuume, mbuzi mkono wa kushoto. Anasema yeye atazibagua zile. Kwa hivyo si mimi. Tukiwa tuko hapa JERUSALEM, ukisema ya kwamba wewe ni mwana wa JERUSALEM, Mungu ndo anajua. Akisema wewe ni haya, pia Mungu ndo anajua. Anajua. Siwezi kukufungia njia mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila siku ninawaambia usikae mahali ambapo hakuna baraka zako. Sitafungia mtu. Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mwanangu, ninakwambia sija kukataza mahali popote usiende na usione ya kwamba ukitoka wewe hapa hati hasara kwangu, nitaingia hasara ya nini mimi? Siwezi ingia hasara yoyote mwanangu mimi. Hasara ni kwako wewe, maana zile shida ulizokuja nacho wewe mwenyewe ndio unajua tabu ni. Lakini kama utapelekwa kama upepo, shauri yako. Shauri yako mwenyewe. Mimi sina shida. Si mimi nitalia kwa nyumba yangu, si mimi nitalia kwa watoto wangu, si mimi.
Kwa familia yangu. No, ni wewe mwenyewe kwa sababu ya kupelekwa kama upepo. Lakini sitaki kupelekwa kama upepo. Hata kama kuna kanisa lingine la kiroho naliona ni zuri zaidi, mwanangu, wewe mwenyewe ongozwa na Roho, kaa pale, si lazima ukae kwa John. Kwa nini nikuhubirie makosa? Kwa nini nikutakie makosa? Hiyo roho yako nikiidanganya mimi nitailipa nini mimi? Nitamwambia Mungu nini mimi? Leo nitake masifa kwako, nitaenda wapi mimi? Nikiwa sasa mnaenda kunizika. Alikuwa baba yetu wa kiroho. Hamutakaa na mimi pale kaburini, mtaniacha peke yangu. Nitajibu nini Mungu? Lazima nikuhubirie ukweli. Hata mtu akifanya mambo yake yeye mwenyewe ajue. Nisiwe na baki na hukumu katika moyo wangu, useme kwa nini baba nilikupatia hili na wewe hukufunza. Mimi ninakufunza kama vile mama anavyofunza mtoto wake, ya kwamba umekuwa msichana lakini unafaa ujiangalie. Pia kabisa mama, ya kwamba mwanangu mahali umefika saizi, kulingana na kukuona wanaume wanaangalia vile ulivyo, utatongozwa na kila mwanamume. Hata sisi watoto wa kiume nasi tunaonywa, tunaambiwa baba, sasa mahali ulipo jichunge, kuna wanawake wazuri na kuna wanawake wabaya. Haleluya. Sasa tukiambiwa yale maneno yakae katika akili zetu, na sisi tukitembea tujue ya kwamba tumeonywa na tumefunzwa. Amen. Lakini sana sana nilisema maisha ya mwanamke ni tofauti na ya mwanamume, lakini mwanamume yeye anaweza haribikiwa na tena akatayatengeneza tena. Ukija kanisani pia kuwa na elimu ya kiroho. Hii neno nakwambia ni elimu ya kiroho na itakusaidia maisha yako. Kama usikii mwanangu, sikia. Hata kama ni mama, nina haki ya kukwambia, maana si kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za Mungu. Najua umenizidi umri, lakini uende kama haujanizidi umri wa kiroho. Uwe ni babangu umenizidi umri, lakini kama huwezi kunizidi umri wa kiroho. Kwa maana Roho wa Mungu anasema atafunulia kila mtu siri yake. Sasa hii ninayokufunza ni zaidi ya mafunzo. Kwa maana maisha yako ni muhimu sana kuliko ya maisha ya mtu mwingine. Shida zako zikikupata wewe ni wewe, kilio chako kikikupata wewe ni wewe. Hata huyo anayekusikiza sana, hata kuletea karobo kaunga, hata akikuletea robo kaunga leo, kesho kesho kutwa atasinywa. Ataanza kukusema ya watu kwamba mimi kila siku wewe unamlisha. Lakini nataka Mungu akusaidie milele na milele. Nakwambia hivi usaidike, usitegemee mwanadamu, Mungu pekee. Haleluya. Hata ukitegemea na mwanadamu, kuwe na sababu ya kufanya mtegemee. Kuna kumtegemea mwanadamu kwa sababu amekuajiri, ya kwamba unangojea mshahara wake. Kwa hivyo umtegemee ni nguvu zako baba. Kuna mtu unamwangalilia kitu, si yeye, ni kwa sababu kuna kitu anakufanyia na wewe unamfanyia. Sasa umtegemee, mnategemeana, mnasaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kila mmoja amenielewa. Sijaacha mtu mataani, sijaacha mtu kwenye njia panda. Amen. Hili neno linaenda mpaka linasema mahali watu wanaokaa vikundi vikundi, kikundi kikundi, ama soma sije nikakuwa mimi ndo nimeongea.
Amen. Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho, kufuata nia zao.
Unaona, kukataa mafundisho maana yake ni nini? Kile unachohubiriwa cha ukweli unakikataa. Tena yule anayekuhubiria anasema anajifanya tu. Hebu sikiza hapo mbele eh?
Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Eh. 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 Watajipatia walimu wana masikio ya Utafiti. Jana nikasema utafiti ni kile, kwa mfano huyu mama sasa vile amekaa sona amefanya hivi. Sasa mwingine anaweza kumwambia ndio maana akikaa pale anafanya hivi. Ni shida zote sasa Mungu anampiga yule. Amen. Tunaona mwingine anakuangalia anasema, yaani kuna mambo ameambiwa. Amen. Sasa huyu na huyu ameambia huyu. Angalie, simekwambia ni msharati. Unaona? Alikuwa amalizi dakika 2 mpaka afanye hivi. Msharati wote ule. Yaani mwana masikio na utafiti. Haleluya. Haleluya. Yaani ukijifunga leso unakuwa unaona hata leso namba ziko juu na hapa zinafaa zikae chini. Ukipatikana njiani peke yako naambiwa wewe aliachwa na watu wote, siku hizi anatembea peke yake. Juzi nilimwona jamaa na mwingine kama wana masikio ya nini? Ya utafiti. Maana wanakaa kikundi kikundi wakipeana nini? Utafiti wa uongo. Kikundi si lazima watu wengi, hata mkikaa wawili ni kikundi. Maanake pale hamtaongea maneno mamoja, mtaongea mbea mwingi sana. Haleluya. Na hutataja John peke yake, lazima utaje John na mtu mwingine. Sasa wote umewaweka pale kwa ile kikundi. Wana masikio ya utafiti, yaani watafiti wambea. Unaona mchawi pia ana utafiti wake, anakaa na mizimu yake, anaiongelesha. Bado mchawi na mvutaji bangi niona ni moja tu, maana yeye anafanya hivi na mvutaji bangi naye anafanya hivi. Amen. Wale wavutaji wa bangi utaona wako hivi. Wajua tulikuwa tukivuta. Sasa zile tembe zinaanguka, unachuna majani. Amen. Si, kuna watu walikuwa wakivuta bangi. Wangapi walikuwa wanavuta bangi? Si uliokoka? Wale unaogopa. Si unaona mimi ninafanya unafanya. Si unaona Samuel? Unaona hata huyu anavuta bangi. Bwana Yesu asifiwe. Unadondoa majani peke yake. Unakuwa na utafiti wako wa kudondoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mganga na mvutaji bangi naona hawana tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mvutaji bangi anasema yeye hajarogwa, mganga ananiogopa nikivuta bangi na muogopa, na amesukumiwa hiyo roho ya kuvuta bangi. Amen. Yaani wewe umerogwa, umepewa hiyo roho ya kuvuta bangi. Unakula sima mpaka unajishangaa kama kuna kazi zingine. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nasema hata shetani mwenyewe akiniona wewe mwenyewe unatembea kwako. Sasa yeye anakuogopa kwa sababu gani? Hakuogopi, anajua nimempatia kazi yangu aendelee kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hizo akili za utafiti. Unaweza fikiria mambo yako, mwingine haja, kama vile unavyoona mtu anakwambia ako na ukimwi, hajaenda kupimwa na wewe, aliambiwa na nani? Mlienda nyote hospitalini? Yaani mtu anafikiria kitu kwa akili. Biblia inasema ana masikio yake ya utafiti. Tena naye anasingizia Roho wa Mungu. Hata sisi wote tunaomba na tunaonyeshwa, ni vile hatutaki kuongea tu hapo kanisani. Kumbe ni utafiti. Unabii wa utafiti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kanisani lazima upokee kila mafundisho yote ni yako, umeandaliwa wewe. Umeandaliwa wewe yote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ili Mungu akatuokoe na akatutenganisha na dhambi tukawe watu wazuri. Mubarikiwe sana. Mubarikiwe. Mubarikiwe. Hebu mgeukie mwenzako mwangalie tu. Kama sekunde 30. Tazame. Ukimwona ameanza kubadilisha macho, jua ni wale wale wa vikundi. Timothy unamwangalia huyo. Amen, unamwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua mtu ni mwizi ama kama mtu Mbili haziendi. Hata akijikaza sana lazima. Amen. Haleluya. Sasa mwangalie mwenzako, mwambie umesikia? Amekujibu nini? Na wewe je, ulizwa? Muulize na wewe aliyekuuliza. Amekujibu nini? Tabia. Eh? Mwambie basi acha kuanzia leo. Eh. Amen. Mungu leo ametuonya na ametuelezea waziwazi na ametuambia neno zuri la mwisho na kusindikiza na neno hili, utaenda kaburini peke yako. Amen. Hata hili kundi lote liwe hapa, wawe na huo mwili hapo, lakini siku atakapobeba tu ule mwili na wanakufuata nyuma, wameweka hapo wauzunguke. Ikifika wakati tu huu mwili umeanza kufunikwa sasa na mchanga. Amen. Sasa pasta ameenda, wale wengine nao wameenda. Hata wewe ulikuwa unasema nampenda, unasema baki peke yako. Sasa uko pale peke yako, kama ni jua litamulika mchanga, lakini mwili unaoza. Alafu sasa hiyo kuna mtu naye amekwambia maneno mpaka amekutoa katika uwepo peke yako. Sure. Unaambiwa tukifanya kitu pia tufikirie na kesho yake, si leo tu. Sasa hiyo jioni yuko kule. Kesho kesho kutwa kwa huzuni, watu wanacheka wamesahau. Wewe uko kule. Wewe ni muhimu, jilinde, ukimwachia Mungu maisha yako, ukijua vile ulivyo. Kila mwanadamu hata nikwambia ako na kifo chake. Kuna yule atalala afe, lakini sisi hatufi, tunapotea tu hapa duniani, lakini bado Mungu anatuhesabia. Na ni vizuri mwanangu uondoke hapa duniani kwa sababu umeitwa na Mungu kuliko kuitwa na mapepo wala uchawi wala maroho. Badali, na mimi ninasema hivi, kila mshirika wa Yerusalemu anayeshikilia Mungu wa haki na kweli, hakuna mapepo yatakuua, hakuna mchawi atakuua, hakuna mapepo atakuua. Utakufa kwa maana siku zako zimefika na umeitwa mwenyewe na Mungu, lakini hakuna mtu atakayekuua. Amen. Haleluya. Na nitazidi kuomba hili, sio wewe tu, hata watoto wako. Lazima miaka iliyoandikiwa na Mungu ifike. Hakuna mtu atakayekatiza maisha yako, hakuna. Watakuona ukiishi, watakuona ukizeeka, watakuona ukitabasamu. Haleluya. Hiyo roho ya mauti itaondolewa na maroho ya mashida zote zitaondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wewe shika huyu mtu wako. Sije kaiogopa kuona kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ukaona haya alikuwa ni mtu huyo ni sanda. Hapana. Haleluya. Amen. Wacha tuachie hapo tukaweze kuinuka na tufungue tuendelee na ibada yetu ya siku ya leo.